Na mebana, mambo ni vipi? Hope mambo yako yanaenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena ni YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida ukiona nimesogea hapa basi nimekuletea ama nimekusogezea habari kadha wa kadha kutokana na zile trending issue, tukiangalia sehemu kadha wa kadha kutoka ndani ya nchi, lakini vile vile hata nje za nchi nyingine. Sasa leo moja kwa moja ngoja nikupeleke worldwide ama habari za ulimwengu. Of course hii pia ni miongoni mwa habari ambazo zina trend sana kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, lakini vile vile na hata habari za ulimwengu, utapata kufahamu kwamba kulikuwa na taarifa za kifo zikihusisha kifo cha rais wa Korea Kusini, I mean Korea Kaskazini, rais wa nchi hiyo anayefahamika kwa jina la Kim Jong Un kufariki dunia, lakini kumbe zilikuwa si taarifa za ukweli. Mara leo ameripoti hili, mara leo ameripoti hili na vitu vingine kama vitu vingi sana vilielezewa ama vitu vingi sana viliweza kuripotiwa kutoka kwa vyanzo vya habari vingi katika nchi hizo za Marekani, lakini hata Korea Kusini na Korea Kaskazini ambako alikuwa akitumikia rais huyo wa nchi hiyo Kim Jong Un. Sasa habari ambayo nimekuletea hapa kubwa kuliko ni kwamba baada ya hizo taarifa kwamba rais huyu alikuwa ni ana matatizo ya moyo hivyo akafanyiwa upasuaji, na baada ya hapo wengine ndo wakasema kwamba hali yake ni ya mahututi, yani yuko mahututi, lakini wengine akasema amefariki. Na tangu kuonekana kwake, mwisho wa kuonekana kwake katika vyombo vya habari na katika taifa lake ni tarehe 11 April. Kwa hiyo ni kama wiki kadha wa kadha, wiki kama tatu ngapi zimepita tangu aonekane huyu rais, na mpaka akaja tena kuonekana Mei mosi ama Mei 1, tarehe 1 mwezi wa 5, kama huko North Korea jinsi inavyoripoti. Ndio wametoa taarifa huko kwamba rais huyo kwa mara ya kwanza baada ya wiki 3 kupita ameonekana tena rasmi. Sasa hapa ndio watu wanazungumza kwa wale ambao waliozushaga kwamba amefariki, wengine yuko mahututi, wengine hawakujua kwamba yuko wapi. Of course ni kizaazaa kilizuka kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anaelewa. Ukienda kwa rafiki yake ama mshikaji wake wa karibu, rais wa Marekani Donald Trump, alikuwa anasema kwamba yeye mara nyingi sana alikuwa anawasiliana na mwenzake na anaamini kwamba hali yake iko salama tu, na akazidi kumomba Mungu basi huko aliko aendelee kuwa salama. Yeye hakutaka kabisa kuongea issue za undani kuhusiana na huyu Kim. Wengine wakaeleza kwamba huenda ameikimbia corona kutokana na kwamba miongoni mwa nchi ambazo kidogo zimeepuka kukamata ugonjwa wa corona ni huko nchini Japan, especially hiyo Korea ya Kaskazini. Inasemekana kwamba hakuna hata mgonjwa mmoja wa corona, na sio kwamba hakuna mgonjwa ndio hawachukui tahadhari, hapana, ni watu ambao wanachukua tahadhari sana. Sasa wakasema kwamba huenda rais wao amejificha ili kuepuka corona, vitu vingine kama hivyo. Hizi habari zilianza kuripotiwa mnamo tarehe 26 April, tarehe 26 mwezi wa 4 katika vyombo vya habari vya huko Hong Kong na Marekani viliripoti kuwa inawezekana kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefariki dunia baada ya kufanyiwa upasuaji wa moyo, lakini vyombo vya habari vya Japani vinasema kiongozi huyo yuko mahututi. Kwa hiyo kuna vyombo vingine vya huko Hong Kong na Marekani vilikuwa vinasema amefariki dunia, lakini kwa upande mwingine vyombo vya habari vya Japani vilikuwa vinasema kiongozi huyo yuko mahututi. Tukiendelea ndani zaidi ya habari hii, wanasema kwamba mara ya mwisho wa televisheni ya taifa kumuonyesha rais huyo Mr. Kim Jong Un akiongoza kikao ilikuwa ni April 11, lakini hatimaye kila siku amekuwa na ujumbe wa barua ya kidiplomasia ya rais huyo inayotangazwa kupitia vyombo vya habari vya kitaifa. Kwa alikuwa haonekani tangu tarehe 11, lakini kazi zake, majukumu yake kama rais alikuwa anayafanya kama kawaida na kutuma barua za kimaandishi na vitu vingine kama hivyo kupitia vyombo vya habari. Kwa alikuwa anafanya kazi, lakini ndio hivyo sasa sijaelewa wale waliosema amekufa, hizi kazi zilikuwa zinafanya nani? Lakini maafisa wa Korea ya Kusini wamesisitiza kuwa hawajaona tukio lolote lisilo la kawaida kwenye nchi jirani ya Korea Kaskazini na wamepuuzia taarifa kuhusu Kim Jong kwamba ni mgonjwa. Na waziri huyo wa muungano wa Korea ya Kusini aliziita taarifa kuhusu kiongozi huyo wa Korea Kaskazini kufanyiwa upasuaji wa moyo na kwamba madaktari kutoka China walikwenda nchini Korea Kaskazini kuwa ni uzushi. Unafahamu kwamba kuna baada ya Huyu rais kugundulika kwamba ni anaumwa na ana matatizo hayo ya moyo na vitu vingine kama hivyo, kwamba kuna madaktari ambao walitoka kule nchini China kuja huku kwa ajili ya kumfanyia check up, lakini kumfanyia matibabu. Sasa ikasemekana kwamba huenda au madaktari wa kule China wamekuja huku kuhusiana na hizo corona, wengine wakahisi labda ni corona na vitu vingine kama hivyo. Ndio hapa huyu waziri huyo wa muungano wa Korea Kusini aliziita ama amezikanusha hizo taarifa na kusema kwamba madaktari kutoka China walikwenda nchini Korea Kaskazini kuwa ni uzushi, hakuna madaktari wowote ambao walienda na wala hakufanyiwa upasuaji wa moyo na vitu vingine kama hivyo. Sasa unakumbuka Donald Trump siku ya Jumatatu alikuwa katika mkutano wake na waandishi wa habari, kwa likiwataja maafisa watatu wanaofahamu hili huko Korea Kaskazini. Shirika la habari alilieleza kwamba ujumbe akiwemo madaktari kutoka China walikwenda Korea Kaskazini kutoa ushauri kuhusu Kim Jong Un, lakini haifahamiki wazi kuhusu safari hiyo kulingana na hali ya afya ya kiongozi huyo. Lakini vile vile rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumatatu alieleza kwamba anaufahamu yani au anafahamu kuhusu hali ya afya ya Kim Jong Un na anatamani kwamba anatumaini kwamba anaendelea vyema. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Japani Shinzo Abe alisema kwamba ana taarifa kuhusu hali ya Kim na anafuatilia kwa ukaribu swala hilo. Lakini Korea Kaskazini ilifuata baadhi ya matukio kadha na kufunga mipaka yake na kuchukua hatua za karantini katika juhudi za kuepuka ugonjwa wa COVID-19. Lakini tukirudi kwa upande mwingine, mkuu wa shirika la Korea Group Crisis linalofuatilia karibu hali ya Korea Kaskazini amesema kwamba ikiwa Kim amekuwa akihofia kuambukizwa kwa virusi vya corona, basi ni rahisi kutoa picha ama video zinazomuonyesha akiwa hai. Sasa hapa inamaanisha ya kwamba kama amefariki basi hatutomuona, lakini kama amekimbia kuhusiana na virusi basi kuhusiana na virusi vya corona, basi hope tutazidi kumuona na vitu vingine kama hivyo. Lakini duru mojawapo kwenye uhusiano na idara za kiusalama za Marekani ilieleza kwamba inawezekana Kim kajificha kutoonekana hadharani kutokana na ugonjwa wa COVID-19, huku akieleza kwamba treni ya rais huyo ilionekana kwenye kituo kimoja cha utalii nchini humo humo cha Wonsan. Kwa hiyo nanukuu hapa akasema kwamba huenda yuko ama alikuwako huko siku za hivi karibuni, ilieleza duru hiyo. Kwa hiyo huyu mheshimiwa kuna ile treni yake ambayo huwa anaitumia katika safari zake za kadha wa kadha kuzunguka sehemu mbalimbali. Ilionekana hiyo treni ikiwa imepaki kwamba haifanyi shughuli ya movement katika kituo kimoja cha utalii nchini humo humo. Hali hii sasa ikazidi kuwashtua watu kwamba huenda basi huyu mtu yuko tu, kuna sehemu yuko mahali ama ni namna gani vipi kwamba ameamua kutotoka. Aha, huenda yuko tu humo, alikuwepo humo siku za hivi karibuni, ameendelea kuwako humo na vitu vingine kama hivyo. Lakini huenda hofu ya kuambukizwa virusi vya korona ndio imesababisha kutoonekana hadharani kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, amesema waziri wa muungano wa Korea ya Kusini baada ya uvumi kuhusu afya ya kiongozi huyo. Jambo lingine, Kim Jong Un hakuhudhuria katika hafla ya April 15 ambayo huandaliwa kila mwaka ya kumwenzi babu yake na mwanzilishi ama muasisi wa taifa hilo anayefahamika kwa jina la Kim Sung, na jambo ambalo limepelekea uvumi kuhusu afya yake. Hata hivyo, Korea ya Kusini ilikanusha uvumi huo kuhusu kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Yong Chol. Waziri wa muungano wa Korea ya Kusini naye anashughulikia masuala ya Korea Kaskazini, ameliambia bunge la nchi yake kwamba huenda Kim Jong Un alihofia kuambukizwa na virusi vya corona kutokana na hatua kali zilizochukuliwa na nchi hiyo katika kupambana na virusi hivyo. Kwa aliendelea kusema kwamba ni kweli kwamba toka achukue madaraka Kim hajawahi kutohudhuria hafla ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa babu yake. Kwa hilo ni tukio ambalo watu wengi sana waliogopa kwamba inakuwaje mheshimiwa wetu asihudhurie kwenye hafla hii ambayo huwa kila mwaka inaandaliwa ya kumwenzi babu yake ambaye ni mwasisi na mwanzilishi wa taifa hilo, lakini yeye hakuweza kutokea. Ilikuwa April 15. Nakumbuka April 11 ndio hakuweza kuwa, yani ndo siku ambayo alionekana mara ya mwisho katika televisheni ya taifa. Ilionyesha akiongoza kikao cha nanilia kuhusiana na issue za COVID-19 na vitu vingine kama hivyo. Kuanzia hapo hakuonekana. Baada ya karibia wiki 3 ndiko hapo uvumi ukaanza kuwepo kwamba kutokana na kwamba alikuwa anaugua hivyo alifanyiwa operation, kwa huenda mambo yakawa sio, akawa amefariki dunia, lakini wengine wakasema ni mgonjwa mahututi, wengine ndo hivyo. Lakini ameonekana sasa Ni kwamba baada ya kuonekana kwake sasa watu wanasema kwamba ameamua kujionyesha hadharani ili watu wajue ukweli kwamba hajafariki wala hayuko mahututi, lakini ukweli zaidi anao yeye. Unajua watu wengi sana huwa wanaongea, lakini ukweli wa mtu binafsi huwa anayo yeye mtu binafsi. Kwa habari ni hizo. Kama mfuatiliaji mzuri wa habari za ulimwengu na vitu vingine kama hivyo, utapata kugundua kwamba hii pia ni miongoni mwa story ambayo ilikuwa inazungumzwa sana sana kumuonyesha kiongozi huyo ama rais wa Korea ya Kaskazini wa nchi hiyo Kim Jong Un alifariki, ama kuna taarifa za uvumi zilikuwa zikivumisha kwamba amefariki, mara nyingine amefanyiwa upasuaji wa moyo, mara nyingine yuko mahututi. Lakini rafiki yake wa karibu sana ambaye huwa wanajadiliana kwa vitu vingi, rais wa Marekani Donald Trump, alisema kwamba yeye anawasiliana naye mara kwa mara na anaamini kwamba huko aliko yuko salama, lakini vitu vingine zaidi vya undani kuhusu huyo rafiki yake Kim hakuweza kuviongea, na akasema wakati sahihi utakapofika basi vitaongelewa. Kwa hiyo huenda kuna vitu vingi nyuma pazia ambavyo hatuvifahamu. Nini mtazamo wako kuhusiana na hii issue? Nakupa uhuru ku drop comment yako kwa mtazamo wako, lakini endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na kushare taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.